Hey, yo, wagwan, wagwan, what's up?
Ah, kwa salama.
Ay, niko fresh. Ay, brav, brav. Hey, umevaa hivyo hata huwezi dhani mlipigwa weekend.
Uone venye vitu zimelainika.
Hey, timu yako inafaa ilainike hivyo pia.
Zilipigwa, tulipigwa tukiwekwa hivi.
But Martin, hey.
But niko ready. Okay.
Shout out to that look, man. Ay, imeweza mbaya.
Shukran manze. I'm ready to be the gaffer of Manchester United.
Ay, ay, walai, wakupatie hii kandarasi.
Wanipatie tu hii kazi.
Hii kandarasi.
Hii kazi wanipee bana.
So manze, welcome to yet another minisode of the Zoza Sportscast.
Manze ni Minnesota 6, eh?
Yeah, episode 6.
Yeah.
We've had the special trivia episode, which was flames.
Flames.
Which was flames, right? Right? Yeah, which was flames.
Uliona Slim ni hatari?
Slim came through, bruv. Like, sikuwa na expect that level of competition.
Ai, Slim ni tutamuita tena.
Itabidi, unajua kwa series.
Tutamuita tu tena. Ako kwa series.
Yeah, he only lost narrowly by 1 point.
Uzuri.
Sindio? But we had fun, of course, with Sir Lotan. Shout out to Sir Lotan manze for coming through.
Yeah. Jaro HBR.
Na manze, the next guests pia watakuwa hiyo caliber.
Of course, of course.
Unajua saa tushaset hiyo bar.
Tuwezi leta Vlad hapa.
Vlad hatuwezi mleta kwa Sportscast.
Ai, Acha acheze wasichana tu.
All right. Of course, your host, Shapiro.
Jonito Mbogwa.
Yes, sir. Yes, sir. So, we tuanze tu na timu yenu. Hata kama I'm not very, very kind.
Timu yetu
Yeah. 3-1 losers at the weekend at home to Brighton.
ndio PR. Acha tuseme hivi.
Mm-hmm.
Man U sasa ndio PR ya EPL.
Yeah.
Anything ina happen dressing room ndio sijui Bruno ameanza kuzushiana na McTominay.
Sancho pale.
Tena ndio Sancho ana go out in public anaanza kusema oh sijui
Mm-hmm. By the actually, kidogo tu nikuulize story ya Sancho. What's your take? Nataka kusikia your perspective as a United fan.
Sancho, actually Sancho ukiangalia from way back alikuwa Man City.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
Pep akamchuja.
Pep alimchuja ama aliuzwa?
Alichujwa. Pep ukianza hizi ma behavior fulani fulani.
But time yenye aliishia ndo ende Dortmund, si alikuwa ametoka academy?
Si kuna watu walikuwa wanachaguliwa tu hapo.
Uh-huh.
Ya ku take time ati angekuwa kama Foden.
Okay. So already your time alikuwa na that element. Okay.
Alikuwa na hiyo ego tu fulani.
I see that. Uh-huh.
Angekuwa kama Foden sasa angekuwa mzee.
Okay.
Angekuwa na hiyo patience.
All right, cause sasa mimi unajua from the outside looking in nilikuwa nashindwa. Yes, there is 1, 2, 3 many people complaining about the same guy.
Huyu
So shida ni hao watu ama ni mwenye analetewa shida?
The same same person aliambiwa aende akacheze na watu wa yoga huko.
Mm.
Akapelekwa into the mountains. Afanye training.
But okay. Pre-season
Achana na pre-season.
alikuwa sawa.
Si kuna time alikuwa ameenda into the mountains huko afanye mayoga na manini na mamonks.
Hiyo yeah, nakumbuka, yeah, right. Sema na masimba huko wafanye training.
Ati sasa arudi mentally ako sawa.
Yeah.
Imagine Ten Hag alimpe hiyo chance.
Okay.
Pre-season akakam.
Mm.
Pre-season unajua hiyo time akicheza ka striker atakuwa na Rasmus.
Uh-huh. Yep. Akisema hiyo the false nine kwa pre-season, yeah.
So yeah.
Okay.
Which alicheza alitry.
To his best ability, which I actually thought atakuwa maybe in that position.
But hatukupata okay, ile position alicheza hiyo time opponents hawakuwa that serious ukicheki.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana maybe alishine, juu alishine tu na Arsenal.
Mm. What a way to end that. But Brighton actually did play some very good football, you know, to their credit anyway.
Ni pre-season, ilikuwa pre-season. Okay, unajua Man U tunacheza, ukiangalia tunacheza 4-4-2 diamond.
Pale De Zerbi. Mm. Mm.
Sasa tuko so squeezed katikati huku flanks.
Mm-hmm. Mnawacha the spaces hakuna, and then your full backs pia wako very wanting in those right.
Sasa unacheki alafu unaona CDMs wetu wakishavutwa huku tena shimo tena inatokea hapo katikati.
Uh-huh. Right. Na build up ya De Zerbi ukicheki vile inaanzanga inaanza hivi, alafu wanakuja katikati and then now they stretch the whole pitch.
Huku kando. Bas. Exactly.
So you guys cannot cope with that.
So unapata hadi ukicheki game ya Arsenal walikuwa na load up flank ya Bissaka kila time.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu alikuwa anajua Antony yes alikuwa anarudi lakini si zote.
Yeah. Eh.
Sasa I guess De Zerbi alicheki hiyo game akaona hawa si kwa beat ni kwa beat na flanks na huku kando.
Mm-hmm. Yeah, it's But crazy, crazy credit to Roberto De Zerbi manze, who's continued his immaculate form to this new season.
Okay, kwa sawa. Na ameuza master players.
Na manze ameuza master players, ameleta kijana anaitwa Simon Adingra pale.
Mi kwanza Ansu Fati aliuza nilifurahi.
Very electric winger.
Unajua Onana hapo alituoko.
Yeah. Onana manze bottom corner hakuna kitu alikuwa anaona. But it's crazy.
Kwanza hadi Brighton ameweka kwa nini? Kwa Twitter.
Yeah, the troll. Hey, those man are trolls, bruv.
What? What?
Yeah, but anyway, that was United. Chelsea tuli struggle manze kufunga Bournemouth. Like, we don't have a clinical edge. There's one particular chance Cole Palmer manze was in. Angekuwa City, he takes that shot on. 24, yani every day of the week he takes that shot on.
I guess juu anajua.
But I don't know what happens. Those attackers wakifika your point, like the decisiveness ina.
Unajua City, unajua hivi ndo unafaa kudu. Usipo buda, unajua hiyo squad iko na depth.
Yeah.
Utakaa nje.
Utaka kiti.
Utakaa kiti.
But man, I mean, because tunacheza game poa, like I don't have a problem with how we are approaching the game. Just that final third once more. Yani alafu kitu inanibore ni hatuwezi kuwa tunategea Nkunku all the way mpaka January. Atakuja kutufungia mabao with all that talent.
Lakini Chelsea, amto inata game moja jamani. Chelsea. Ai.
That's bold coming from you, my guy.
Chelsea. Unajua tuko hapo tu juu yenu. Sasa unaweza ongea, tuko juu yenu, tuko juu yenu.
Just a point.
Kwanza hiyo video ya DJ Shiti yeko hapo.
Chelsea hawatai win game hata moja jamani. Chelsea kila season ni kutandikwa kila.
Just a point above us, but that's crazy. Of course, City manze wame
Kwanza amecheki Poch venye amekuwa akiongelelea kwa press.
right.
Anashinda akisema oh apewe time.
But
Sijui anaanza hadi kuleta theory za kina Zidane.
no, that team is going to need time because whatever he's drilling into that team is very new. Like philosophy yenye before that, akina Lampard, akina Graham Potter and all these guys, the mentality was not to get good results all the time. Ilikuwa like you just guys have a good game, lakini we'll be satisfied with whatever we get. But now this thing of drilling that mentality, I feel it's going to take time.
But alikuwa amepewa time pia PSG na master wao wote.
But alishinda. But PSG, we I don't think you can put PSG as the nini, as the buyer ya kugrill a manager, because if that's the point, then Tuchel pia hakuwin the Champions League with PSG.
Alifika final at least, yeah.
Yeah, at least, but he did not win it. As in, these are the points here, PSG. Like, you have this squad, but you have to win the Champions League. And if you don't, you're judged.
But his Poch si winner though.
That's not very true. I don't believe that's very true because he's won that your stuff.
Ligue 1.
Ligue 1. Si aliwin your Ligue 1.
Okay.
See, he has a good game given the right team and given what he did at Spurs. I believe he is the right guy, honestly, for that job.
Talking about Spurs, do you think it was the best time to sell Kane?
Yeah, they should have sold him like last season.
But unaona sasa hivi venye hiyo team iko compact and everything, you know. Hawategemei, hawana ati like ati starboy, main man.
Okay, like I don't get the question. Like, do you mean like ni kitu poa ama ni kitu mbaya?
Like they are after selling Kane, Tote wako more compact in terms of kuattack.
Have they become a better team?
Hawategemei msee mmoja.
Yeah, I'm waiting for the weekend showdown hiyo North London Derby, tuone vile wata perform, because I feel wameanza na some easy teams, with the exception of course of, okay, with the exception or including Manchester, I should say that.
Derby.
But I feel that particular football haijakuwa tested by a very, very good team who's also playing like them, right? I feel the fixtures imekuwa very lenient for them in the opening fixtures, right? So when they face an Arsenal team who is going to go toe to toe with them, tutapata kuona sasa hiyo football yao ikikuwa exposed against a very, very good Arsenal side. That's just how I feel. But in terms of how they wameintegrate players akina Maddison and all these guys, they've done a good job, honestly, on that. Credit to them.
Kwanza Maddison.
Yeah. Credit, credit, credit to them. Of course, Arsenal pale Everton wali nini still, wako na that mentality ya kugrind games, but that was nice.
Take us to 1-0. Mi naona watashikwa. Na inaweza kuwa ni Spurs.
Watashikwa. Wacha tuone, ndo maana nasema I'm waiting to see how both of them watanini, because hiyo inakuanga mauano, inakuanga mauano.
Wata turn out. Itakuwa tight game of course, but inakaa game ya mabao.
Yeah.
I bet kutakuwa na mabao kadhaa. UEFA Champions League inaanza tonight.
Newcastle kwanza unajua wali break UEFA rules.
Tonight. What happened? What happened? What happened?
Ati walichelewa ku take a flight because of the weather and everything.
Yeah.
So Eddie Howe ati amechelewa ku make the press conference.
Right. Oh, yeah.
Sasa surely juu ya weather.
After miaka mbao.
But sasa mafans wanaanza kusema hata watakaa sana.
Yeah. Oh, so haina haja ya kuchachisha.
Hakuna haja, yeah, haina haja ya kuwa roast hivyo.
Well, of course they are playing Milan tonight.
Na Milan kwanza wametoka kupigwa 5.
Unaonaje? Wametoka kupigwa proper. Ilikuwa 5 ama 4?
Ilikuwa 5, ilikuwa 5-1.
5-1 ama 4-1. I think around that score line, which was crazy because I thought Milan wamefanya good signings, wameanza season poa pale.
Ilikuwa 5. Yeah, 5.
Loftus-Cheek ilikuwa 5, yeah?
Yeah.
Loftus-Cheek pale midfield, Christian Pulisic, like they were warming up to the season. Alafu jamaa anaitwa Marcus Thuram pale mbele. Jamaa pia ameanza fiti for Inter.
Ako sawa by the way, ako sawa.
Yeah.
Na okay, between which was what do you think was the best signing for Serie A generally?
For Serie A as a whole.
Yeah.
Well, that's tough. That's tough. That's tough. Let me see. Let me see. Best signing in this season.
Lukaku to Roma.
Yeah, that's a shout. That's a good shout. Marcus Thuram pia has to be up there
Well.
because he's atawapatia that forward presence yenye Lukaku alikuwa amenini, ameacha hiyo void.
But umeona despite Roma walikuwa wamepigwa ka games mbili hivi.
Right.
Alafu wamekuja kama wamepigana 7, bro.
Yeah, that's crazy. Roma do look a good team, a proper team.
The special one.
Yeah, of course, especially on pale. A fit Paulo Dybala is a joy to watch.
Marvelous. Magic.
Is a joy to watch, man. Which was
Actually kenye imefanya Dybala siwe shine Argentina because they play the same kind of the same position na Messi.
position, yeah. And of course, there's no need.
Na Messi is Messi.
And then if you play a certain formation, you're going to have to sacrifice certain players, right?
But at least alishinda World Cup.
Yeah, that's La Joya, man. Always a joy to watch. PSG Dortmund, unaonaje?
PSG hawajakuwa very compact.
Not convincing.
Defensive yao iko very wanting by the way. Hata kama nani Kylian Mbappe anafunga ma goals outrageous, but sioni.
Yeah. Still, yeah.
Itakuwa hard game, itakuwa very
Bayern, Manchester United.
hiyo tusipowekwa 8.
Msipowekwa nane.
Yes.
But unajua pia Bayern, they are not that all that. Because walidraw na Leverkusen on Friday.
But ni venye Leverkusen ni wazii. But haimaanishi ati Bayern si Bayern pia ni wazii.
Yeah, that's I know they're good, but I'm not just going to think Bayern are going to blow you off the park kesho.
Bro.
Hey, but anyway, coming from you, acha nikuamini tu.
Hiyo nayo tunawekwa. Wacha hiyo nayo tunawekwa.
Alright, twende pale fantasy.
Maybe tuseme around hawatapitisha 4.
Fantasy. Hawatapitisha nne. Nyi mtafunga.
Juu Bayern wanakugamua, unajua UEFA wanachezanga very high line.
Yeah. Right.
So tunaweza tegemea tu counters.
Get in behind nini hapo Rashford, okay.
Rashford na Rasmus.
Yeah.
Na nimecheki Varane amerudi, Varane na Mount wamerudi kwa nini, kwa training.
Yeah.
So sijui kama atachezeshwa ama let's hope.
Okay. Watakuwa na impact ama nini nini. We'll wait to see that. Pale fantasy. Fantasy imerudi.
Hii weekend nayo tuliumia.
Tuliumia. Ilikuwa a very bad weekend. It was a very, very low, one of the lowest weekends fantasy so far, I think. I think it's I gave you guys tip ya kuweka Chelsea Stars, and I think time is up for that. Hiyo theory sahi imeisha by the way, because we can't score. Ben Chilwell looks like he's not starting.
Manze.
Poch still looks like he anataka Colwill pale. But I get it's because of height.
Na unaonaje Gusto
Okay, yeah.
atabaki ama unaonaje story ya James?
Gusto will still be in the team. You can keep Gusto because he's a 4.5 million option.
Actually ni 4.2.
4.2.
Yeah. I was thinking of buying him.
So, right. So that's a good option because it's not cheap. Unajua sa Chilwell is like 5 point something.
Manze.
So you may have to move him on. Unaona?
Unaona akibenchiwa James akirudi ama Wagwan?
Malo Gusto? Yeah. Yeah.
James anaka kurudi when?
Yeah, of course. Walikuwa wamesema September. By the Bournemouth game alikuwa anafaa kuwa amerudi. We'll wait to see. I think they don't want to rush him back because pia asinini suffer another injury.
Asisafa tena.
Yeah, of course, Captain Haaland, I think once more ameprove you should not usikose kumcaptain.
Na Salah. Unajua Salah by the way haja blank. Unajua ase
Yeah, every single game week hajakuwa na less than 5 points.
amekuwa kiassist tu.
Yeah, it's a good option.
Is the KDB wa FPL sahi.
Yeah, always, always, always a good option.
I wanted to highlight about Ferran Torres.
Ferran Torres.
Umse alipiga free kick ingine. We.
Yeah. Mawe.
Baka, actually he's the first person to score a free kick tangu Messi atoke, bro.
What? That's a crazy start.
Na hiyo free kick ilichongwa, bro.
That's a crazy start. Yeah.
Unajua hadi PSG bado hakuna unajua before Ferran Torres ilikuwa Barca hakuna mse amefunga free kick.
Yeah. Yep.
PSG, Argentina, Inter Miami.
Yeah. What?
Hiyo alafu Ferran Torres sijui kama atakako ka highlight, but hiyo ilikuwa free kick crazy.
That's crazy.
Ilikuwa crazy.
Ilikuwa noma. Ah, nice. So I think that's it. Captain Haaland this weekend for sure.
Nottingham
Yeah. Nottingham is wako na very good counter attack.
wana try though.
Pia Callum Hudson-Odoi jana alifunga bao ingine sweet sweet goal.
So Chelsea umeona haiwezi.
I think. Nah, I think
Burnley unaona ikilemea Man U? But okay.
Burnley played very well last night.
Unaona wakilemea Man U hata kama Vincent Kompany anakaa kulemea Ten Hag.
Yes.
Naona tunaweza jiredeem na hiyo game.
Yeah, but Burnley played quite okay. Yeah, they could because striker wao alipewa red towards the end of the game, so they don't have much depth hapo going forward.
Alafu tutakuwa unaona tutapigwa weekend, tupigwe na Bayern.
So sasa hiyo ndo ku nini machozi.
I guess hiyo ndo tunaweza
Yeah, could be.
but captain of course ni Captain Haaland.
Rashford. Yeah, Captain Haaland, of course.
But Alvarez kama unajiaminia, Alvarez by the way amekuwa under the radar vibaya sana.
Yeah. True. Yeah, I see that. So moving on to the sports news segment. Shujaa qualify for the Rugby Sevens World Cup.
Finally.
Is it the World Cup or the HSBC? I think ni HSBC Sevens. Itakuwa wapi? Sometime next year. Which was walikuwa the top of Africa, I think something like that. Which is crazy juu tumekuwa tuki, yeah, for the last like I think a year or two tumekuwa down.
Tumekuanga down. I guess gava inafaa ku support more.
Yeah, actually the crazy thing walipewa sijui 3 million leo asubuhi, na watu wa athletics walikuwa wanapewa kila mtu pesa, like kila mtu alikuwa anapewa stipend.
What?
So there was a question of yeah, like these guys also deserve something like that because this is big.
Favorism fulani
Nacheki like 3 million wana distribute hivyo vyote, sidhani itawasaidia sana, but anyway, props to them for qualifying for that, si ndio?
at Kenya. Yeah.
Hey, damn.
F1.
F1. Aya, hata Chelsea ikinivunja roho aje, at least Ferrari got me. Ferrari got me. So Carlos Sainz, of course, won the Singapore Grand Prix.
Alafu Lewis akamaliza number 3.
Yeah, Lewis is amebakisha 4 races, 4 podiums, afikishe 200.
Ulicheki hiyo swali fulani aliulizwa, alafu akaambia, akauliza as in hao wengine, like the rest of the guys at the podium.
Yeah. Mm-hmm.
Mmefikisha 200 races kweli?
Yeah, of course.
Mmefikisha kweli?
Ah, that guy, that's some good talk right there.
Brav.
Unajua.
Yeah, hata kama was it really necessary?
I think
Ama ni banter tu?
you know, he's just on a friendly banter thing. I think Ferrari tulipata a very, inaitwaje, tuliponea na strategy because Russell was very unlucky not to win that race.
To win it.
Like alikuwa very unlucky not to win that race. Yani wali mess kitu tu moja, and then Carlos Sainz and number 2 alikuwa Lando Norris, wakatumia ka tactic hapo, Lando Norris akeep Russell at bay and then Sainz anini aendelee. Of course they're not in the same team, but these guys are best friends, so I don't know what could have been up there.
Aende. Labda watagawana hiyo do.
Suzuka Grand Prix Japan up next weekend, which is going to be quite a race because Max Verstappen finished number 5. Alikuwa There's a certain record pia he was going for that only now Michael Schumacher has, ya kukua consistently on the podium, I think all season or something like that.
What? So imempotea tu hivyo.
Yeah. So this one ilimpotelea. And also F1 rookies, there's a certain guy anaitwa kwanza Liam Lawson. That guy has been driving some crazy things hapo AlphaTauri. Na aliletwa tu, alikuwa ule mse wa bench, akaambiwa bedhe the mse mwenye anadrive hii gari yuko in good condition sahi, and when he came he's done some very good performances.
Welcome to.
I think hajakosa kumaliza top 10.
Unajua, kuna best yangu fulani ameanza kuona F1 like this weekend.
Yeah. Yeah.
Like the past weekend akasupport Red Bull.
Yeah. Red Bull. Ah, meleta swara.
Amekuja na swara. Hadi nimemshow tu.
Oh, mad, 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 mad. Of course, another goat this weekend is Kipchoge pale Berlin. He's going back to the Berlin Marathon.
Unaona, unajua last time tulimhype hivyo vyote alafu akaslip kiasi.
Yeah, that was, yeah. I mean, I think he's slowly phasing out of the, yeah, I think he's slowly phasing out.
Prime time yake inaenda ikiisha ama
Yeah, honestly, that's what I think.
but anaweza chukua.
He cooled. I mean, he cooled for sure. But there are, I don't have those exact names, but there's kuna kijana fulani ame kwa last Berlin Marathon, he was very, very, very fast.
Kuna viatu zake zimekam. Fast.
Was very, very, like, I mean, very, very fast.
I guess mi naona ni strategy.
Is it?
Strategy yenye anaweza tumia, as in akichange kiasi tu, angeze tu, unajua hiyo anza slow, ananga haraka sana, alafu anaenda kipeak.
Yeah.
So I guess wase walishajua strategy yake, so sijui.
But you know, the goat is a goat. We'll wait to kushangilia your performance. Ama aje?
Lakini wase wasianze kutroliana bana.
Yeah, hiyo sasa ndo ubo. 'Cause manze, this guy is a goat, bro. Like, sijui kama se realize huyu mse vile anatambulika huko nje.
Mse si ako na viatu zake actually.
Yeah.
Na hadi tuliambiwa na Sakaja juzi.
Yeah.
Wase venye wanareceive huko.
Vile wanamtambua huko nje.
Sisi akikuja huku tunamgotea tu.
That's crazy. Vikiwa tuko level moja. Ah, but mad.
But hebu nipe scores za nini?
Skoza?
Predictions za North London derby.
Okay. I think the game ends 2-2.
2-2.
Yeah.
Una play safe bro.
Now play safe because, yeah, but I think 2-2. I think 2-2 is very decent. Very decent scoreline.
But miss
Because it's a derby at the end of the day.
ai 2-2 ni
Unaonaje?
na wako Emirates. Naona Arsenal wanaweza narrow win.
Narrow win.
Narrow win.
1-0 narrow win ama 2-1.
2-1.
2-1.
Wata concede.
Nice, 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 nice.
Bro, atmosphere ya Emirates.
Yeah, Emirates is crazy right now.
Na mse kama Harry Kane ndo alikuwaga na, as in, yeye ndo alikuwa talisman.
But yeah.
Haogopi ati atmosphere ama nini. Sioni Spurs wakihack. Unfortunately.
I just think itakuwa toe to toe because both teams wameanza fiti. Like, this is the best time to play each other. Like when both teams are on form, right? So we get to see who's going to come out on top. But I just feel kutakuwa tu na a deadlock.
Wewe ni mse wa Chelsea, of course, mtu wa London.
Yeah. We didn't support all these teams.
But Arsenal wako sawa bro.
Yeah, they're good. They're good.
Alafu wako home.
Yeah.
Home advantage.
Yo. Yep. Anyway, that's it from the sports news today and the sportscast as a whole.
Anyway. Yeah.
Sindio?
Yeah. 10K kama kawaida.
Of course, yeah, road to 10K subscribers.
Na nilicheki hii episode ya the special one.
Yenye tulikuwa na Jeff.
Yeah, no, the special one. Wafikishe kama ngapi hivi likes kama
Yeah, the special trivia. Hey, we expect like 2,000 views and at least 200 likes.
2K plus. Yeah, 200.
Sindio?
Hadi ya Jeff.
Because hiyo itakuwa kali. Ya nini imefika 1,000 views.
Kama ya Jeff iko 1.2 hapo.
Yeah. Ah, nice, nice, manze.
1.2.
So do run those numbers up, of course, even in the sports, I mean, in the Zoza main channel.
Yeah. Socials and also the YouTube channel.
And of course, tournament coming soon.
Yeah. Second,
Yeah, second edition coming soon. So stay tuned for that.
tutawekea poster kila mahali.
Yes, sir.
Mtafute teams hapa, nayo pesa lazima mchukue.
Prize ni kubwa this time.
Siwezi vaa hivi.
Yeah, so that's it. I'll see you on the next. Peace out.
Peace.